Ningetamani hili swala tungekuwa tuna kamera hapa tukaonesha namna itakiwavyo. Swala la pili. Swala la kwanza ameuliza kusimama swafu ya kwanza kuna thawabu maalumu na anayesimama swafu nyingine. Hili ni swala la kwanza, tulijibu hili la kwanza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia khairu sufufi rijali awwalu, bora wa swafu za wanaume ni ile iliyokuwa mbele, ile ya kwanza. Sawa. Wa khairu sufufi nisai akhiruhu, na swafu ya bora ya wanawake ni ile ya mwisho. Tumepata kwamba swafu ya wanaume kile ikiwa ya kwanza ni bora. Wanazuoni wameizungumzia hii hadithi kwa mazungumzo tofauti tofauti. Kuna waliotuambia kwamba maksudiwa ni kuwa wewe mwanamume utakuwa uko mbali sana na wanawake, na wewe mwanamke utakuwa mbali sana na wanaume. Manake ikiwa mwanamume uko safu ya kwanza, ni maana kila safu zilizoko nyuma yako zimekufanya wewe uwe mbali sana na, unajua wakati wa zamani ilikuwa hakuna pazia. Wanawake wakia hapa hapa msikitini, hunu msikitini tu, wanaume watasimama, wakimaliza waanze wanawake. Sasa kila mwanamke akiwa nyuma mbora zaidi kuliko mwanamke akiwa mbele karibu na safu ya wanaume, kwa sababu akiwa safu ile yake karibu na wanaume atakuwa ni haraka kufanya nini? Ni haraka kufanya nini? Maanake mmekuonesha na ishara, ni haraka kufanya nini? Na mwanamke hataki aonekane na nani tena. Mahala gani hapo? Msikitini. Kwa ajili ya nini? Swala. Niambia wewe sasa, wanawake kwenda kuionesha ndiani na barabarani. Sasa Mtume ameweka safu ya kwanza ya kiume kwamba amewashajiisha wanaume wakimbilie safu ya kwanza ili wakimbie kuwa karibu na nani? Na wanawake. Na akaambia wanawake, nyinyi safu za mwisho mwisho ni bora ili msiwe karibu na nani? Wanaume. Tuko? Je, ubora hunu taktadhi hadhihi al-afdaliya taktadhi kuthra au ziada fi thawab? Je, ubora hunu wamaanisha kwamba thawabu zazidi? Ha? Je, ubora hunu wamaanisha thawabu zazidi? Wametofautiana wanazuoni. Kuna wengine wanaosema la, thawabu ni sawa sawa. Wengine wanasema la, thawabu za safu ya kwanza huzidi. Thawabu za safu ya kwanza huzidi. Wengine wanasema la, ni ile ni kuhimizana. Lakini iko hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, lau ya'lamu nnasu ma fi safi al-awwal wa ma fi al-adhani thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahammu. Lao watu wangejua thawabu zinaopatikana katika kuadhini. Lao wallahi tungejua sisi zile thawabu zinaopatikana kwenye kuadhini. Maanake leo mtu ukimwambia boss, Sheikh, au si Sheikh, mwadhini tu pale Shibu, mimi mwadhini huwa mkali. Maanake hakuna ina ambalo kwamba halina thamani kwa Waislamu kama mwadhini. Na we angalia misikiti yetu, usikitisha, utakuta waadhini ni watu wengine hawana akili, watu yani sampuli sampuli au maduko maduko, yani hii kama kazi ya kuadhini ni kazi mbaya, kazi duni. Wallahi hii ndio hali. Ingawa yeo angalia kule Maka, wale waadhinio Maka wale wana mishahara hushinda hata president wa kwetu, kwa sababu wamejua ile kima ya adhani, kima ya mwenye kulingania. Waman ahsanu qawlan, sikiza Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, waman ahsanu qawlan, ni nani ambaye kwamba ni mbora zaidi wenu nyinyi wa neno, mimman daa ila Allah, kuliko yule anayelingania watu katika swala. Mufasiri nasema hii imeshukia katika wale wenye kuadhini. Mungu auliza, je, yuko ambaye mbora zaidi kushinda huyu? Lakini tuulize, je, sisi twawathamini wenye kuadhini? Mwe mtu aweza kumuona salamu alaykum salam, jua yule ndo adhini Shibu, maana hana maana. Hii ndio hali, hii ndio hali, wallahi ndio hali tunaoishi sisi Waislamu.
Na Mtume swalla sallam asema almuadhinuna atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama, wenye kuadhini ndio watu pekee yake watakao kuonekana kila kona. Yaani wewe unaposimama utamuona muadhini. Nani yule bwana? Alikuwa na ibada gani? Ambia yule bwana alikuwa muadhini. Sababu alikuwa akilitangaza jina la Mungu, alikuwa akiwaita watu waje kwa Mungu. Leo ule anaita watu kwenye meeting ya president, si ndio mtu ni mtu muhimu? Bwana, huyu ndo aliokuletea delegation, sijui mnahitaje ile kutukua watu kuwapeleka kwa president. Ha? Delegation sio? Jamaa, watu wawili tu ndio yaitwa delegation. Mimi katoka na watu wa kutoka Mombasa kwenda kwenye kwa president, na mwingine akatoka nao wa kutoka Amu akaya nao, na mwingine akatoka Angula hiyo hiyo delegation. Haya, maana huijibu mwenyewe, ona hakuna anayejibu leo, wazee wengine kule usindia kule. Sasa si ule president ataona huyu ni mtu ameniletea watu, au sio? Sasa na wewe kazi yako saa zote nkumwetea Mungu watu. Wewe ni mtu aina gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio wale wayaukuswali wote kwa ajili ya wewe ulioambia hayya ala. Huyu ni wa kwanza. Wa pili, wa ma fi safi al-awwal, na lao tungejua thawabu zilizowekwa katika safu ya kwanza. Thumma lam yajidu, kisha hawa watu wakawa hawatoweza kupata safu ya kwanza, hawatoweza kupata nafasi ya kuadhini, illa an yastahimu, ila kwa kupiga kura. Sema lazima kurushwa peni. Kunani jamanini? Kila mmoja atakuadhini. Zahma kweli kweli hapa, kumejaa watu wote wataka kuadhini. Uje msikitini fujo, lakini naweza kuja mbe Sheikh hakuadhiniwa hiyo. Sasa kwa nini wewe usiadhini? Ah, mimi si kazi yangu. Atakujibu hilo. Mimi si kazi yangu. La haula wala quwwata. Ngoja kazi yako kwenda kuita watu, kwenda kusaga na kwenda kufanya nini? Adhini angalau siku moja na wewe uwe. Mtume swalla sallam asema fa innahu la yasma'u mada sauta almuadhdhin insun wala jinnun wala shajarun wala madarun wala hajarun illa shahida lahu yawm alqiyama. Haitosikia sauti ya muadhini binadamu, jini, miti, jiwe, ardhi, ila tamshuhudia siku ya Kiyama. Ya Rabbi, huyu ndo alikuwa akiadhini Shibu, huyu ndo alikuwa akiadhini Sarigoi, huyu ndo alikuwa akiadhini Azhar, huyu ndo akiadhini Sakina, huyu alikuwa akiadhini Musa, huyu alikuwa akiadhini Nuru. Basi namna hiyo. Unaona faida zake. Sasa sema Mtume, lao watu wangekuwa wajua thawabu zilizowekwa katika safu ya kwanza na thawabu zilizowekwa katika muadhini, kisha ikawa hawatopata ila kwa kupigiana kura, wangekuwa wakimbilia kila mmoja ataka. Lakini leo kija mpaka umwambie mtu hey, ingia hapo izibe safu ya kwanza. Tuko. Kwa hiyo safu ya kwanza yatakiwa tuifanyie hamu, safu ya kwanza na adhani. Ehe, lingine suala la pili,